Mlifanya wilaya hii imekuwa shamba la bibi, kila mtu anauza anavyotaka. Kijiji hakina mamlaka ya kuuza ardhi mpaka heka 300, 400, 500. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza, anataka nchi imuvu kwa kauli moja. Kama tunasema tunakataa rushwa, tunakataa kutoka moyoni. Tukisema kwamba huyu ni mwizi, tunamshughulikia kweli, tunamshughulikia hata akiwa baba yako ni mwizi. Na nyie leo hapa mmekula kiapo. Hakimu kaja hapa, msifikiri dada yangu huyu hakimu kaja hapa kuuza sura. Amekuja kuchukua viapo vyenu. Tunaanza kazi kuanzia tarehe 2 Jumatatu. Sasa wengine niko hapa nasikia kuna watu wanaosubiri huko mkawakatia vipande vya mashamba, ndugu yangu. Mimi nawaambia katika mtego ambao umeingia kwenye uongozi wangu hapa leo, tutaambizana hapa ukweli. Jinsi ambavyo leo umeshangilia nafasi uliyoipata, na siku kienda kinyume na utaratibu na uzuri. Sasa tukikukamata, anayekuhukumu ni ambaye amekuapisha leo, na muelewe kwamba yuko kwenye wilaya ya DC Magoti, tumeelewa? Na yeye ameona umekula kiapo, utakuwa mwaminifu na mtiifu. Huwezi kuwa mwaminifu na mtiifu kwa kuuza ardhi ya kijiji. Ni vitu vya ajabu sana. Wakati mwingine imetupatia wakati mgumu. Nyie ni mashahidi, tumekuja kwenye vikao tumekaa. Kwa sababu gani? Mlifanya wilaya hii imekuwa shamba la bibi, kila mtu anauza anavyotaka. Kijiji hakina mamlaka ya kuuza ardhi mpaka heka 300, 400, 500. Wewe unatakiwa uuze heka, tena ni heka 50 mwisho. Lakini hapa watu wameuza ranchi. Huna mamlaka ya kuuza ranchi kwenye kijiji, huna. Ranchi inatakiwa upewe maombi aje halmashauri. Tumeenda huko megoa ranchi mpaka hekari 300, sheria ya wapi? Alafu mnakitengenezea mitasari hewa, unakuta majina 150 eti wote hawapo kijijini. Huo ndo muhtasari wa vikao. Ukiangalia wino umeandikwa na mtu mmoja, sahihi moja. Mimi nataka niwaambie, nendeni mkarekebishe yale mambo. Na wale ambao wameuza ranchi kama hawakuchaguliwa, kawaambieni wakae warudishe ranchi. Usimuonee mtu, usimhurumie mtu. Ukimhurumia inakula kwako kabisa. Tunaambizana hapa. Naomba niseme maeneo ya Kurui, Koresa, Vikumburu, Kisangire, Mafizi kule watu wamegawana ranchi kama vile viwanja vya kuchezea tennis, weka huku, weka kwenye kona hii, weka huku, weka huku. Nendeni mnyamalize yale mambo yao. Na mimi Mheshimiwa Mkurugenzi, ninaomba na nyinyi mtukubalie yale mabaraza ya ardhi ambayo yamemaliza muda wake, wale wote wenye migogoro msiwarudishe, tafuteni wajumbe wengine. Usimweke mjumbe kwa kuwa ni ndugu yako, ni rafiki yako, amekupigia kampeni. Mweke mjumbe kwa sababu ana sifa. Yaani kuna kata moja, yani naomba hata mjumbe mmoja asirudi, wafyeko wote. Hasa sheria inaruhusu. Inaruhusiwa. Baraza la Homboza wote fukuza. Wote wale fukuza. Ili tuanzie kuwashughulikia wale matapeli wakubwa. Na Mheshimiwa Hakimu, kwanza nikupongeza kwa kazi nzuri sana unayoifanya. Tunaomba hizi kesi za ardhi hizi tuzipeleke haraka haraka kama inawezekana, kwa kufuata utaratibu.
Hata kama kuna utaratibu wa overtime, mkurugenzi fanya utaratibu, sio shida. Hizi kesi ziende haraka haraka, watu wanauza ardhi wanafanyaje, tuwatandike tandika tu. Na hizi za ubakaji, ulawiti, kama kuna uthibitisho mpige.